Karemi, Chief Officer wa watoto na maneno za kijamii, na leo tumepata simu sasa hivi kutoka kwa matron wa Precious Bonanza akitueleza kwamba kuna mtoto ameachwa hapa, na tukaweza ku act very fast tukuja tuangalie mtoto. Na niko na concern kama chief officer ambaye amesimamia watoto hii mwezi na last month, this is the month of June and last month, tumekuwa na kesi 6 za watoto ambao wametupwa. Na sasa hatujui kwamba kama hii ni kitu tunaita infanticide ama ile kujaribu ku get rid of watoto. Hatujui kama ni cult, hatujui kama ni nini inaendelea, na tunauliza kindly kwa hao wengine ambao tumepata, because fortunately leo ndio tumepata ambaye ako hai, au wengine tumekuwa tukipata ambao already wameuliwa. So tunataka kujua ni watu wa kutoka around. Investigators, kindly come to our rescue, mtuambie ni watu wa hapa, ni watu wa kutoka mbali, what is going on, because it's a specific gender, vijana tu, and we can already tell the boys are very, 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 very endangered. Kama in one month tunaongelelea vijana 6. Vijana 6 is just not a number. Kindly let's come out kama community. Pia ulikuwa unajua kuna mtu ambaye ana expect mtoto na sahii hana mtoto, mahali umerent wageni ambao tuko na wao, kama unajua kuna mtu alikuwa ana expect mtoto hana mtoto, come and tell us. We are already giving out free numbers. Tuko na namba ambayo tunapiga pale county government 1513 kusema kuna kitu inaendelea fulani ama kuna mtu ako na shida fulani. We are already doing what we can as a department. Kindly come out kujaribu kutuambia ni nini ambayo inaendelea. To our juzi tumekuwa na CID pale tukichukua yule mwingine, bado tunangoja report, tujue ni report ya aina gani, tujue ni watu wa hapa kwetu, tujue ni watu wa mbali. Na kama wewe ni mtu wa mbali, jua Tharaka Nithi is one of the counties that is very accommodating. Sisi tunachukua watu kutoka kila mahali, wanakuja hapa wanaform communities. Kwa hivyo hamtatumia the same place kukuja kuulia watoto wetu na kutupa watoto. Kwa hivyo tutaitisha very stiff measures kuweza kujua hakuna mtoto ambaye atatupwa tena hii kaunti yetu ya Tharaka Nithi.
Imagine.
Tuendelee kuongea.
So ndio tumekuja, tumeshangaa mbona binadamu amekuwa mnyama wa aina gani? Sekta. Ako njiani?
Sisi kama mambo ikuja hapa basi. Gari yangu haina.
This is what we do. But he's okay. Oh my goodness, he's a tiny baby.
Yeah, very okay. The boy is okay.
He's fine.
Karibu na shule ya Bonanza, ambapo jioni hii dereva wa shule yangu akitokea kazi amepata mtoto amewekwa karibu na kioski inasukiwa nywele hapa. Akasikia mtoto akilia, akachukua akaita the deputy teacher Rispa, wakakuja na walimu wote kwa sababu bado walikuwa shule marking the exams. Na mimi nikitoka Nairobi kupeleka mtoto nilikuwa nimepeleka nikawakuta hapa. Ndio tukajadiliana vile tutafanya, tukaona tuite Sikeli atupatie advice, na tunafurahi amekuja. Na nitasema tu kama yeye is very unfortunate kutupa kiumbe kama hiki. Mtoto huyu angelala hapa, kuna a lot of stray dogs around, pengine angeliwa na umbwa, mtoto ambaye hana hatia. Mimi nitasema akina mama wale wanajifungua na wasichana wadogo, usione aibu, afadhali uombe msaada ukiwa na mtoto kuliko kutupa, kwa sababu kuna watu wako tayari kusaidia. Kwa hivyo it is not right. Kaa na mtoto, sema nimekwama, na bila shaka watu watakusaidia, kwa sababu huyu mtoto kwa sasa anakula chakula kidogo sana, watu hawezi shindwa kukusaidia, ni vile watu hawezi kuomba msaada, wataka kuomba msaada. But I also talk about the mental, this is a mental health month, na watu wako na shida nyingi za kiakili kwa sababu ya stress za kimaisha na uchumi vile umekuwa mbaya.
Tungeomba pia watu watiane moyo na they encourage one another. And as a champion of the rights of a boy child, nafeel vibaya sana nikiona mvulana akitupwa, tukijua wavulana ni kuisha wanaisha, kutafuta vijana responsible hawapatikani, si wengi, na wale wako wengine wamepotelea kwa drugs na pombe. It is unfortunate. Pengine huyu atakuwa a very senior person. So asante Sikeri kwa kazi nzuri ambayo unafanya, umesave wengi na huyu tutasaidiana tu kulea. Na akikuwa bado nikiwa mwalimu nitaelimisha tu kama vile nimefanya wale wengine.